السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunarejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikia katika siku hii ya leo ya Ramadhani ya 17, leo siku ya Jumanne. Kwa hakika hakuna katika sisi aliyetarajia atafika siku hii, lakini alhamdulillah tumeweza kuifikia na tuendelea kukamilisha ibada yetu ya somo. Ndugu zangu, tarehe kama ya leo ya 17 ya Ramadhan ni tarehe maarufu kwa Waislamu ulimwenguni kutokana na yale yaliyopatikana ya kuinusuru na kuitetea dini hii. Sote tunafahamu kwamba katika tarehe kama ya leo ya 17 ya Ramadhan, mwaka wa pili tangu Mtume sallallahu alayhi wasallama kugura kutoka Makka kwenda Madina, lilipatikaniwa tukio kubwa la vita vya Badri. Na kila unapofika wakati huu, huwa inapendeza tukumbushane, inapendeza tuelezane, ili tuwe macho na dini yetu. Nyakati ambazo zilikuwa bora katika dini yetu tuzijue, mambo ambayo yalitokea na matukio tuyaelewe, ndio tuwe ni Waislamu tunaojua kuwa dini hii na mashujaa wake walioipigania wakatoa roho zao mpaka leo mimi na wewe ikatufikia dini hii ikiwa tuko katika hali ya salama kabisa. Lakini katika darsa yetu hii ya mwaka huu wa 2022 tumechagua maudhui ya haki za binadamu katika kitabu na sunna. Ndio maudhui ambayo tunaendelea nayo kuanzia tulipoanza Ramadhani. Sasa ili tusitoke katika maudhui yetu, ili tubakie pale pale katika haki za binadamu katika kitabu na sunna, hapo tubakie, lakini pia na Badri tuizungumzie. Tumependa tushikanishe haya mambo mawili, tuizungumzie Badri, lakini kwa leo tuiite haki katika vita vya Badri, ama haki za binadamu katika vita Vya Badri ama haki mbali mbali katika vita vya Badri, ndio tusiwe tumetoka katika yale maudhui yetu ambayo tuendelea nayo kila siku wakati huu. Mbele yangu hapa nimechagua kukitumia safari hii kitabu cha mwanachuoni mkubwa Abu Bakar Jabir Al-Jazairi ambacho chajulikana kwa jina la Hadha Alhabibu ya Muhib. Ndipo ambapo tutaokota okota yale mawili matatu katika darsa yetu ya siku ya leo. Anaandika huyu bwana kuhusu kisa cha Badri kizima, na sisi hatutoweza kukisoma chote, lakini tunaelewa ya kwamba vita vya Badri asili yake ilikuwa sio vita. Asili yake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka na masahaba zake wachache kwa ajili ya kwenda kuuzuia na kuushika msafara wa Makureish uliokuwa umebeba mali unaotoka Sham waelekea Makka. Mtume alipojulishwa kwamba kuna msafara waongozwa na Abu Sufyan pamoja na watu wachache, na msafara huu una mali nyingi, watoka sehemu za Sham waelekea Makka, Mtume aliwakusanya masahaba kuwataka ushauri, mwaonaje, tuende ama tusiende? Kwa kuwa hii ilikuwa sio mara ya kwanza kuifuata misafara, tayari ilishatokea misafara fulani Mtume akaifuata akaikosa. Kwa kuwa si mara ya kwanza, Mtume hakuwalazimisha masahaba kutoka, aliwaambia anayetaka kutoka na mimi na atoke, ambaye kwamba mwenyewe hakupenda na abakie. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa Mtume hakuweka ni lazima kutoka, walitoka watu wachache kwa idadi ya watu 313, ama wengine wasema watu 314. Wakaenda pamoja na Mtume, lakini kiasi wafike, msafara ukawa tayari ushawapita. Msafara ulibadilisha njia, kwa sababu na wao walijua pia kwamba Muhammad ametoka na watu wake kwa ajili yetu. Wakabadilisha barabara, wakafuata barabara ya ufuoni, kiasi Mtume afike pale ambapo alitarajia ataupata, ulikuwa tayari msafara umeshapita, na habari ikawa ishatumanwa Makka kwamba mali zenu Muhammad yaja kuzivamia. Jeshi Makka tayari likawa limetoka kwa ajili ya kuja kutetea mali zao. Msafara ikawa tayari ushaokoka, uko salama kabisa, lakini lile jeshi likaona wacha tumfundishe Muhammad adabu, mara nyingine akisikia kuna misafara yetu asisubutu kuikurubia. Maanake tukisema leo tutamwacha, ukiwa na msafara mwingine ataufuata. Sisi itakuwa kazi yetu, turudi tena mara nyingine. Hii round tulokuja tupambaneni naye, ili baada ya hii asisubutu tena kuifuata misafara yetu. Na Mtume alikuwa na haki katika kuifuata ile misafara, kwa sababu hao watu ndio waliowadhulumu wao, hao watu ndio walomfukuza Mtume Makka, walomtoa. Na walipowatoa Mtume na masahaba walikuwa wakiwaamrisha wasibebe chochote. Watu waliacha mali zao Makka, watu waliacha majumba yao Makka, watu waliacha mabiashara yao Makka, kwa sababu waambiwa wewe ulikuja hapa huna chochote, ukafanya biashara hapa, ukatajirikia hapa, leo ati utoke uende Madina umfuate Muhammad na mali zote uliochuma hapa kwetu pia uende nazo. Chagua moja, roho yako iende, mali zibakie, ama mali zibakie na roho pia ibakie, usiende.
Mtu ilikuwa akiona naacha kila kitu na gura naenda Madina, nyumba ya Uislamu, kwenda kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu walidhulumiwa. Sasa katika hali hii Mtume alikuwa na haki ya kuenda kuvamia ile misafara, kwa sababu hicho mulichobeba nchetu asili yake. Kwa hiyo msafara ulipita, lakini jeshi la Makureishi likabakia. Mtume akawaweka chini masahaba, akawataka ushauri, tupambane ama tusipambane? Muhajirina na maansar wakamjibu Mtume maneno mazuri, na Mtume akawa tayari, yeye mwenyewe alikuwa yuwataka wapambane. Vita vikapambana katika siku ya Ijumaa, Ramadhani ya 17, kama hii ya leo, lakini ya mwaka hunu imekuja siku ya Jumanne, lakini tarehe ndo hiyo. Ramadhani ya 17, siku ya Ijumaa, watu wako kwenye saum, watu wako kwenye njaa, hakuna kunywa maji, lakini wakapambana kuitetea dini hii, na dini alhamdulillah ikasimama. Na Mtume alimuomba dua Mwenyezi Mungu siku ile akamwambia, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba, hichi kikundi kidogo cha watu 314 kikiuliwa hapa, tusipate ushindi leo, basi falan tu'bada fil ardi abada, hakutotokea tena Waislamu. Hii dini haitosimama tena wala hautoabudiwa tena. Ili dini iendelee ni hichi kikundi kichache kishinde. Wakati hawa ni watu wachache 314 wapambana na jeshi la takriban watu 1000. Yeye ni watu waliowazidi wao mara tatu takriban. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatuma malaika, malaika wakasaidia jeshi la Waislamu, na zilionekana alama zao, zilionekana athari zao. Baadhi ya watu walisema mimi nimesaidiwa na mtu kumshika huyu hapa, na huyo mtu simuoni. Mtume ambia malaika ndo alokusaidia. Ushindi ukapatikaniwa mzuri, Iblisi akakimbia. Alhamdulillah, nusra kubwa ikatokea. Haijawahi kutokea nusra kama hiyo katika nyakati zote kuanzia Uislamu usimame. Sasa hawa watu waliokuweko katika hivi vita ambao tumewazungumza kwa ufupi sana tena mbio mbio, anaandika huyu mwenye hichi kitabu Abu Bakr Jabir Al-Jazairi, anasema Ahlu Badrin, watu wa Badr, anaelezea utukufu wao. Ahlu Badrin humul mu'minun, watu wa Badr ni wale waumini ama ndio waumini, alladhina kharaju min almadina, waumini ambao walitoka Madina, maa nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mtume, li'tiradhi iri Quraish alqadimati min ash-Sham, kwa ajili ya kwenda kuuzuia msafara wa Makuraish uliokuwa waja kutoka wapi? Sham. Anasema lamma najatil iru, ulipookoka ule msafara wa Makuraish ukawa sasa uko salama, tasaddau liqitali kuffari Quraish fi wadi Badr, ilibidi waingie katika kupambana na makafiri wa Quraish katika jangwa linalojulikana kwa jina la Badr. Anasema wakanu 314 rajula, hawa waumini wa hii siku walikuwa watu 314 ala iddati qaumi Talut, katika idadi ya watu wa Talut. Talut yeye pia jeshi lake lilikuwa na watu 314. Talut ametajwa katika Suratul Baqara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile aya zinazosema alam tara ila almala'i min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا Falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidh-dhalimin. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Alianza kutajwa hapo. Kuna mtu Mwenyezi Mungu alimpa ufalme aliyekuwa akiitwa Talut. Kuna watu walikuja baada ya Nabii Musa, Qur'ani inasema walidhalilishwa sana wa watu, walidhalilishwa sana, wakamfuata yule nabii wao wa zama hizo, wakamwambia na sisi tunataka utupe kiongozi ambaye atatuongoza katika vita tushinde, sisi kila mara tuonewa. Yule mfalme akawaambia, mkipatiwa kiongozi mpigane, mtapigana nyinyi. Kwa nini tusipigane? Sisi tuonewa, tutolewa majumba yetu, tupokonywa mali zetu, kama vile watu wa Badra wametolewa majumba yao, wamepokonywa mali zao. Anasema vita vilipokuja wachache ndo waliokwenda. Qur'ani inasema hawakwenda kama vile walivyoahidi, walikwenda wachache. Yule mtume wao akawaambia, mulitaka kiongozi awaongoze kwenye vita, si ndio? Haya, Mwenyezi Mungu amewapa kiongozi. Kiongozi ni huyu Talut, atakuwa kiongozi wenu, huyu ndio mfalme wenu. Wakaruka, atakuwaje mfalme juu yetu? Anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Hawezi kuwa kiongozi wetu huyu, sisi ndio twastahiki uongozi kumliko yeye. Hana kitu, hana pesa. Tangu lini asiona pesa akaongoza watu? Mtume wao akamwambia, inna Allah astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilm wal jism wallahu yuti mulkahu man yasha. Mungu ndo alomchagua. Wakaleta ushindani, lakini mwishowe baadhi wakakubali kwenda naye. Aya zinasema falamma fasala Talutu biljunud, Talut alipoondoka na jeshi baada ya kuonyesha zile alama kwamba yeye kweli amechaguliwa, akaja na ile baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Alipokuwa ametoka na jeshi aliwaambia, inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi. Mungu atatupa mtihani hapo mbele, kutakuwa na mto. Huo mto atakayekunwa asiende na sisi, huyo atakikani kuwa katika jeshi langu. Ambaye hatokunwa huyo ndio twende naye. Au kama mtu yuataka sana uko kunwa, ateke kwa mkono tu hivi anwe basi, lakini kunwa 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 hatumtaki. Walipofika watu wakanwa wakanwa wote, wakaambiwa haya, nyinyi hamko tena. Idadi iliyobakia ndogo. Idadi ambayo ilibakia hapo walikuwa watu 314 kwenda na Talut vitani. Katika watu hao ni Nabii Allah Daud. Nabii Daud alikuwa hapo katika watu hao, na ndio aya za mbele zasema waqatala Daudu Jalut, Daud akamuua Jalut, ambaye Jalut alikuwa ndio adui mkubwa anaokwenda kupambana naye. Kiongozi wa huko aitwa Talut, kiongozi wa maadui aitwa Jalut, na Nabii Allah Daud yuko huku upande wa Talut, upande wa haki. Wakaenda wakapambana. Nabii Daud ndiye aliyemuua Jalut, wa atahu Allahu almulka walhikma wa allamahu mimma yasha. Mwenyezi Mungu akampa ufalme Nabii Daud, akampa hikma, akamfundisha anayoyataka, na yeye akampa utume, na yeye ndo akamzaa Suleiman. Wa waritha Suleimanu Daud, Suleiman akarithi ule ufalme wa babake Daud, na yeye pia akawa ni mtume. Lakini asli kabisa Nabii Daud alikuwa katika lile jeshi la Talut la watu 300, jeshi la Talut watu 314. Kwa hiyo anatuambia huyu shekhe, wakanu 314 rajula ala iddati qaumi Talut, idadi ile ile ya watu wa Talut. Haula hawa watu 314 hum ahlu Badrin, ndio watu wa Badr, alfaizuna biakbari fadl, waliofuzu kwa fadhila kubwa, wa a'dhami sharaf, Na utukufu mkubwa. Tadullu dhalika al-akhbaru an-nabawiyya, zajulisha hilo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni kuwazungumzia, anawazungumzia watu wa Badri utukufu wao. Dalili ya kwanza inayoonyesha utukufu wa watu wa Badri, watu wa Badri ni watukufu. Dalili ya kwanza, mama mmoja alikuwa akiitwa Ummu Haritha, mamake Haritha. Haritha ni katika waliokuwa kwenye vita, na anaeleza maneno haya ni Anas bin Malik. Na huyo Anas huyu ni shangazi lake, yani ni dadake babake. Kwa hiyo Anas aelezea kuhusu shangazi lake mamake Haritha. Huyu mama alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita. Mtoto wake Haritha amekufa kwenye Badri, akamwambia Mtume, anamwambia qad arafta manzilata Harithatin minni, wewe wajua daraja la Haritha kwangu, yaani wajua jinsi gani Haritha anamthamini, ni mtoto wangu ninayempenda, ninayemjali, wajua wewe. Fa in yaku fil janna asbiru wa ahtasib, mwanangu ikiwa yuko peponi, manake amekufa kwenye vita, ikiwa yuko peponi nitafanya subra na nitataraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Wa in takunil ukhra, lakini kama mwanangu hayuko peponi, fala yarayanna Allahu ma asna, Mungu ataona nitachokifanya. Tani min albukai wan nawh, akikusudia kwamba ikiwa mwanangu hayuko peponi atalia, atalia, ataomboleza, aomboleze, aseme, na ni makosa kuomboleza. Baada ya kusema maneno haya, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wai haki, ole wako, awahabilti, akili yako imeondoka? Mtume amuuliza, akili imeondoka, huna tena akili? Anamwambia awa jannatun wahida, nani alokuambia alokufa Badri amepata pepo moja? Amuuliza yule mama, na alokuambia amepata pepo moja? Innaha jinanun kathira, walokufa Badri wamepata pepo nyingi. Wa innahu fi jannati alfirdaus, na hakika mwanao yuko katika pepo gani hiyo? Ya Firdaus. Mtume amwambia. Hadithi hii Shekhe anasema fahadha alkhabar wa in kana fi shuhadai Badr, hii hadithi hata kama yawazungumzia waliokufa mashahidi Badri, fa innahu dalun, lakini pia inajulisha ala fadli ahli Badr, yajulisha ubora wa watu wa wapi? Wa Badr. Man istushhida minhum wa man lam yustashhad, aliyeuliwa shahidi na ambaye pia hakuuliwa shahidi. Ingawaja Mtume alijibu kulingana na yule Haritha aliyekufa shahidi kwamba hajapata pepo moja, amepata nyingi na yuko Firdaus. Ingawa aliongea kumhusu yeye, lakini hadithi pia yawazungumzia wale wengine waliokufa na hata wale ambao pia hawakufa katika hivyo vita, kwamba ni watu wa bora na ni watu watukufu, ni watu ambao daraja yao ni Jannatul Firdaus. Dalili ya pili inayoonyesha ubora wa watu hawa ni ile hadithi ya Imamu Ahmad ambayo iko katika sharti za Imam Muslim kama ilivyotajwa hapa. Anasema Mtume, lan yadkhula aljannata rajulun, haingii, lan yadkhula an-nara rajulun, haingii motoni mtu shahida badran awil Hudaybiyah, ameshuhudia Badr ama ameshuhudia vita vya Hudaybiyah. Kushuhudia ile ya kwanza imezungumzia waliokufa, tukasema hata ambao hawakufa pia wako. Hii ya pili yazungumzia walioshuhudia, yani walikuwa pale tu, hawaingii motoni, angalau leo ubora wao. Dalili ya tatu ni ile al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu kwamba Jibril alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala la, akamwambia Mtume, ma ta'udduna ahla badrin fikum, watu wa Badri munawahesabia vipi? Munasemaje kuhusu watu wa Badri? Qal, Mtume akajibu, min afdalil muslimin, watu wa Badri ndio waislamu bora hao. Jibril akamwambia Mtume, wakadhalika man shahida badran min almalaika, Hata wale malaika walioshuhudia Badri kule mbinguni, sisi tunawatambua ndio malaika bora kuliko wale ambao hawakwenda pale. Ikiwa nyinyi hapa ardhini wale waumini waliokuweko pale Badri ndo waumini bora, basi na sisi kule mbinguni malaika waliokuwa Badri ndo malaika bora kuliko wale malaika ambao hawakuwa katika vita vya Badr. Anamuonyesha Mtume ubora hawa watu. Watu sisi binadamu na wa mbinguni wamepata ubora kwa kuhudhuria vile vita vya Badr. Dalili ya nne aliyoitaja huyu shekhe, ambao ndio ya mwisho kuonyesha ubora wa watu waliohudhuria vita vya Badr, ni imepokewa na Ash-Shaykhain katika kumhusu Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a waqad kataba kitaban ila ahli Makkah, aliandika barua akawapelekea watu wa Makka qubaila taharruki aljaysh alislami li fathi Makka, kabla kidogo jeshi la Kiislamu liende katika fathu Makka. Huyu bwana ilikuwa anao familia yake pale Makka, akaandika barua akawaandikia wale familia yake, sisi twaja, tokeni. Akampa mwanamke, ule mwanamke akaificha ile barua yuaipeleka. Mtume akajiliwa na Jibril. Jibril akamwambia Mtume, kuna barua yapelekwa, hiyo barua ina kadha kadha kadha. Mtume akaita masahaba watatu, akamuita Saidina Ali, akamuita Al-Miqdad ibn al-Aswad na sahaba mwingine watatu, akawatuma akamwambia nendeni hatta ta'tu rawdata Khakh fa inna biha dha'ina ma'aha kitab, nendeni mufike mahali fulani mutapata mwanamke ana barua, leteni tu hiyo barua. Saidina Ali, Al-Miqdad ibn al-Aswad pamoja na mwenzao watatu wakaenda paka sehemu hiyo, wakampata mwanamke, wakamwambia tupe barua uliopewa. Mwanamke akamwambia sina barua. Saidina Ali akawa mkali, akamwambia utaitoa barua ama utavua nguo? La tukhrijanna alkitab au la tulqiyanna athiyab, ima utoe barua ama uvue nguo. Mwanamke akaona hawa watu hawataki machezo hawa, akatia tia kwenye nywele akaitoa akawapa, wakaibeba paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaamrisha ikasomwa, yakaonekana aloko ndani aloandikwa na huyu Hatib sahaba. Mtume aliudhiwa na yale ambayo yameandikwa pale, kwa sababu ni kama baadhi ya siri zimetolewa. Mtume akamuuliza yule sahaba, ma hadha ya Hatib? Hatib, hii ni nini? Saidina Umar alikuwa hapo, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nipe ruhusa tu nimcharaze koo yake huyo, nipe ruhusa nimuue, nimmalize. Mtume hapo ana maneno aliyajibu ambayo ndio haya sasa yanaonyesha ubora wa watu wa Badr. Baada ya Umar kusema nipe ruhusa nimmalize, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qad shahidu badra, huyu na wengine kama huyu wameshuhudia vita vya Badri, walikuweko Hatib, walikuweko Badr. Qad shahidu badra wama yudrika, wajuaje wewe Umar, la'alla Allah ittala ala ahli Badr, huenda Mwenyezi Mungu aliwaangalia watu wa Badr, faqal, kisha akawaambia i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna, fanyeni mutakalo, pepo kwenu ishawapasa, mutaingia janna. Wajuaje wewe Umar? Au qad ghafartu lakum, au Mungu aliwaambia fanyeni mutakalo, inshawasamehe dhambi zenu. Wajuaje? Mtume akikusudia nini hapa? Akikusudia kumwambia Umar, usiseme tu nikupe ruhusa umuue huyu, huyu alikuweko Badri. Wewe wajuaje kwamba Mungu amewaruhusu wale waliokuwa Badri wafanye watakalo na wataingia peponi? Wewe wajuaje kwamba wale waliokuweko Badri Mungu ashawasamehe dhambi zao hata wakafanya nini baada ya pale? Wewe wataka kumuua, wajuaje utari ni mtu wa peponi kwa kuwa alikuweko Badri? Wewe wataka kumuua, wajuaje ashafutiwa dhambi tayari huko kwa ni mtu wa Badri? Anaandika anasema, fadamiat aina Umar, yakatoka machozi macho mawili ya Umar, waqala, na akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa hiyo hizi tulizozitaja ni tumetaja kwa ufupi Badri kisa chake na baadhi ya dalili zilizotajwa na huyu shekhe Aljazairi kuonyesha ubora wa watu wa Badr. Tujaribu sasa katika dakika chache zilizobakia tuingie katika kutaja baadhi ya haki katika Badr, ili tusiwe tumetoka katika yale maudhui yetu ya kuzungumzia haki za binadamu katika kitabu na sunna. Katika hivi vita vya Badri kuna mambo fulani yaliyoonekana, yaliyotendeka, ambayo mwenye kitabu ameyaita nataiju wa ibar, natija na mazingatio. Yani baada ya kukijua hichi kisa cha Badri, natija ni nini? Baada ya kukijua hichi kisa cha Badri, mazingatio ni nini? Yeye amezita hivyo, na hizi ni nukta karibia 23 amezipangilia kwa nambari 24, ameziita nataiju wa ibar. Sisi hatutozichukua zote 24, tutachukua chache, 6, 7, 5, 8, lakini hatutoziita natija na mazingatio, bali sisi tutaziita haki katika vita vya Badri. Haki ya kwanza, haki ya kwanza ni hii iliyoandikwa hapa, al-amalu bimashru'iyyati jazaa'u sayyi'ati sayyi'atun mithluha. Hii tutaiita ndio haki ya kwanza, kutumia sheria inayosema malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake, jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Kifungu hichi kiko katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amekitaja, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa, mpaka mwisho. Malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Hii twaitaja kama haki. Twaitaja kama haki kwa namna gani? Idh Quraishun taradatil mu'minin, Makuraish waliwafukuza waumini pale Maka. Ni ubaya huo, waliwafukuza watu kwao. Wasadarat amwalahum, na wakapora mali zao za waumini, ni ubaya huo. Kwa hiyo, kwa kuwa hawa Makureish wameanza ubaya, wakatufukuza kwetu, wakatupora mali zetu, ni haki yetu na sisi tukitaka na sisi pia tulipe nini? Ubaya. Kwa hiyo mtumi kutoka kwenda kuivamia ile misafara ni haki yake, kwa sababu tayari wao walishaanza ubaya, na sisi tukimaliza ubaya tatizo liko wapi? Ni haki yetu na sisi. Ingawaje faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ukiamua kusamehe aliyekufanyia ubaya, ukaleta suluhu kwa yule aliyokufanyia ubaya, ujira wako utaupata wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Mtu amekufanyia ubaya, wewe ukamsamehe, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hivyo ulivyofanya. Lakini na wewe ukiamua kulipa ubaya huna makosa, kwa sababu aloanza ubaya yeye, na wewe unayo haki pia ya kulipa ubaya. Dini yetu Mwenyezi Mungu ametufundisha yote. Anayekufanyia ubaya, ukimfanyia ubaya hakuna shida, ingawaja ukimsamehe, ukitaka suluhu ni bora zaidi. Ukisamehe na ukileta suluhu ni bora zaidi, lakini ukiamua kulipa ubaya na wewe, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Haiwezekani mtu wakati wake alitumia time yake kukufanyia ubaya, akakufanyia vizuri tu ubaya, alafu wewe leo ataka kulipiza ndio uonekane we mbaya, uambue ah, hajui kusamehe. Kwani yeye wakati akifanya alikuwa hajui kuwa yafanya makosa? Unitoe kwangu, nyumba yangu nimeijenga mwenyewe, unipokonye mali zangu, biashara zangu, halafu siku mimi nataka kuchukua mali ambazo wewe ndo unazoendelea nazo, niambiwe ah, mporaji mali. Mimi napora mali ama nachukua changu? Kwa ajili hiyo, fa'tiradu iriha, kuuvamia ule msafara wao, kuuzuia, liakhdhi ma ma'aha min al-amwal, kuchukua mali ziliyoko hapo, liakhdhi ma ma'aha min amwal kana adlan, La dhulma fi, ilikuwa ni uadilifu, hakuna dhulma hapo, hakuna dhulma kabisa, ilikuwa ni haki. Na ndio maana hii tukaiita haki ya kwanza, haki katika vita vya Badri ilikuwa ni haki yetu na sisi. Kwa hiyo Mtume alipopata habari kuna msafara waja, akaenda kufuata ule msafara, hakuna dhulma hapo. Mtu asikia akafikiria akasema, si uvamizi huo? Ni uvamizi wa kuvamia chako. Kwani kuna shida gani ukivamia chako? Wewe mtu amekudhulumu, amekunyang'anya, kisha kile alichokunyang'anyia ndio wafanya biashara. Wewe dhulma umemdhulumu vipi? Kwa hiyo pale ilikuwa hapana dhulma, bali ile ilikuwa ni haki katika Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa yuaifanya haki hiyo. Haki ya pili. Haki ya pili ni ya wale ambao hawakuenda katika Badri pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tutasema wale ambao hawakwenda walifanya makosa? La, hatutasema walifanya makosa, kwa sababu ilikuwa ni haki yao. Anayetaka kuenda na aende, ambaye hakujisikia kuenda na asende, kwa sababu Mtume hakuwalazimisha kuenda. Lau Mtume amewaambia ni lazima muende, ingelikuwa ni lazima waende, lakini Mtume aliwahiarisha, aliwaambia jamanini, atakaye kutoka na mimi twendeni. Aliwaambia hadhihi amwalukum ma'a Abi Sufyan, jamaa mali zenu ndio hizo anazo Abu Sufyan, kwa sababu zao kweli zile walizodhulumiwa, mali zenu anazo Abu Sufyan. Ambaye ataona tuende, tuende, ni haki yake kuenda. Ambaye ataona mimi napumzika, napumzike, ni haki yake kufanya nini? Kupumzika. Kwa wale ambao walibakia ilikuwa ni haki yao kubakia, na wale ambao walikwenda ilikuwa ni haki yao kwenda. Walioenda wako sawa, na waliobakia nao pia walikuwa wako sawa. Haya ndio anaoyataja huyu mwanachuoni Sheikh Abu Bakr Jabir Al-Jazairi. Anasema al-akhdhu bimabda'i ad-difa'i 'anil nafs. Haki ya pili ni haki ya kujitetea, self defense. Ikiwa mtu amechukua chako na wewe sasa wataka kujitetea, ni haki yako. Pale nyuma tumesema ni haki ya kwamba ukitaka kulipa ubaya ulipe, kwa sababu yule tayari ashaanza kufanya ubaya. Haki ya pili, wakati unapojitetea, unapojiwekea defense yako, wewe pia una haki, ili yule adui ajue kwamba nilimdhalilisha zamani, lakini saa hii mimi pia nishikie adabu yangu. Sio kila siku ule adui aone aweza kuja kukudhalilisha. Mimi pia mmejipanga, ulinipata jana nilipokuwa mnyonge, usitarajie kwa maana leo pia utafanya nini? Utanipata. Kwa hiyo hapa pametolewa katika neno la Mwenyezi Mungu aliposema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kwa hiyo wale waliobakia walikuwa ni haki yao, na waliokwenda kwa ajili ya kujihami pia nao walikuwa ni haki yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ashatoa idhini hiyo. Haki ya tatu. Haki ya tatu ni haki inayoitwa mashru'iyatu shura, kuweko na shura, kushauriana. Wa annaha min alwajibati dharuriya, kushauriana ni katika wajibu dharura, watu washauriane. Haki hii pia tunaipata katika vita vya wapi? Vya Badr. Mtume aliweka masahaba chini kuwashauri, jamaa, msafara ushapita, jeshi lishatoka laja, twendeni au tusende? Kushauriana, sio kwamba mtume yeye kwa kiongozi, twendeni, Mungu uko na sisi. Msafara tumeokosa, lakini kuna gurupu la watu lintoka kwa ajili ya kutupiga, twendeni tukapigane nao.
Ama turudi mjini, wenzetu wako huko, tuungane, tuwe wengi, tujitetee tukiwa mjini. Kushauriana. Walipokuwa katika ule uwanja wa Badr, Mtume aliwaambia maswahaba, tuwekeni kambi hapa. Watu wakakita kambi. Sahaba mmoja akamfuata Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hii kutuambia sisi tukae hapa, tushukie hapa, ni wahyi Mungu amekupa, amir ra'yu wal mashuratu wal makida, ama ni maoni tu yako tu, ni ushauri tushauriane, ni katika plan za vita? Mtume akamwambia bali ra'yu wal makida, sijaamrishwa na Mungu, ni mimi mwenyewe tu ninaona Akaambia basi hapa hapafai kushauriana, hapa Rasulullah patufai hapa, tuondoke hapa. Uzuri tungelikwenda mpaka tuvipate visima vote vilioko hapa, tuviweke nyuma yetu, sisi tuwe mbele ya vile visima, kisha tuvizuie viwe viko kwetu. Nashrabu wala yashrabun, iwe sisi ndio wenye uwezo wa kunwa maji, wao wafe na kiu. Sine vita hivi bwana, kila mmoja yuko katika kutafuta mipango, twende mbele. Mtume akafuata ushauri, akamwambia haya jamaa, twendeni mbele, na alikuwa ameamrisha kuwekwe kambi pale. Watu wakainuka wakaenda hicho kisima cha mwanzo kule, vingine vikawa viko nyuma yao, wakakita kambi pale, visima vyote vyetu. Na ndio maana mtu wa kwanza alouliwa katika mubaraza, katika vita vya Badr, wakati walipotoka wenye kupambana katika Waislamu, Hamza na wengineo, na katika makafiri wakatoka waliotoka, yule wa kwanza aliyetoka katika makafiri aliwaambia makafiri wenzake, wallahi la ashrabanna min haudhihim, hawa sio nkuja wakavizuia visima vote, wallahi mimi nitakunwa. Aliapa, nitakunwa maji, hawezi kututambia hapa, visima mvaa hapa kwa kila mtu, ati wamevizuia mvyao sisi tusipate. Nitapigana nao na nitaviendea na nitakunwa na mtaona. Awaambia watu. Alipojitokeza katika ile mubaraza, watu wa kwanza kwanza kupambana, alipambana na Hamza yeye. Hamza alimkata mguu, piga panga kwenye mguu yule bwana, kwa kuwa alikuwa ataka atimize ile ahadi, awaonyeshe watu, simwambia nitakunwa, hata kama waliniua nilikunwa sikunwa. Akawa yuaendea maji hivyo hivyo na amekatwa, akamalizwa bila kuyafikia yale maji, kwa sababu kuonyesha kwamba ule ushauri uliotolewa kwamba maji yawe kwetu ulikuwa ni ushauri mzuri ambao ulileta natija. Kwa hiyo haki hii ya kushauriana twaipata hapa katika hivi vita. Ni dharura watu washauriane, watoto wachukue ushauri kwa wazee, watoto vijana wachukue ushauri kwa watu wazima, familia zichukue ushauri kwa mwenye busara. Ni dharura ushauri uwepo, na ndio maana imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma khaba man istajara wa ma nadima man istashara, hatopita patupu mwenye kuweka ujirani, yani hatokosa nusra. Ukiwa jirani mzuri, siku likiwa jambo atakutetea wale majirani, na hato juta mwenye kushauri. Mtume asema wa ma nadima man istashara, anayeshauri hajuti. Mtu ambaye akiwa na jambo huweka watu chini, haya jamaa, kuna 1 2 3 4, mnipa ushauri gani? Hawezi kujuta. Na mfano mzuri utaupata kwa Balqis, yule mwanamke wa kifalme. Munanyi pia mtoe shauri zenu. Watu wakaanza kumpa ushauri, wakaanza kumwambia tuko na wewe, twende tukapambane nini na nini. Yule mwanamke alikuwa na busara, akamwambia matatizo yakiingia mahali vita na nini, wale waliokuwa wakubwa hufanywa ndo wadogo. Vita vikiingia mahali, yule aliokuwa ndio mkubwa wao ndo atakayedhalilishwa kwanza. Yuwapi? Huyu ndo alikuwa mfalme wenu huyo, atapitishwa huku na huku akionyesha unyonge. Na naam, kwa kuwa ni mwanamke mwenye tabia ya kushauri, watu wakawa Waislamu, wakamfuata Nabii Suleiman alayhi salam, kwa sababu kushauri ni msingi mkubwa. Shauri na wala hutojuta. Na Mwenyezi Mungu ameteremsha sura nzima katika Qur'ani, ameita nini?
Suratu Shura, wa amruhum shura bainahum. Kwa hiyo kushauri ni jambo kubwa, na hii haki ya sisi kwa sisi kushauriana pia tumeipata katika hivi vita vya Badri. Tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani iko washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na namna hiyo. Kwa hiyo kushauriana ni katika mambo ambayo ni haki tunazozisoma katika vita vya Badr. Katika jumla ya haki tunazozisoma pale ni haki inayoitwa la muwalata baina al-kafiri wal mu'min, hakuna kunusuriana kafir na mu'min. Wakati ikisimama haki hakuna kuteteana kabisa, mwache ashike barabara yake na ashike barabara yako. Mtu ambaye si Muislamu na imetokea katika hali sasa Muislamu na yeye pamba na moto, hakuna kunusuriana hapo. Katika vita vya Badri haki hii ndio tulipoisomea. Watu walipigana na mababa zao, watu walipigana na maami zao, watu walipambana na ndugu zao. Nini yote, we ni kafir na mimi ni nani? Mimi ni mu'min. Kwa hiyo leo hakuna undugu hapa, wala hakuna ufamilia na ujamaa mawili. Njoo upande wangu uwe kama mimi, au tupambane. Na watu walipambana kisawasawa. Kwa hiyo haki hii tufundishwa pakubwa hapa, na Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Qur'an, katika suratul Mumtahina, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu akakataza mambo kama hayo. Tukimaliza kwa haraka haraka, katika haki ambazo tumefundishwa katika hivi vita ni haki inayoitwa ujubu muraati al-uhud, ulazima wa kuchunga ahadi, wal mawathiq wal iltizamu biha, kubakia katika ahadi uliochukua. Ukichukua ahadi bakia, chunga ile ahadi. Haki hii yaonekana wapi? Yaonekana pale Mtume alipoweka chini Muhajirina na Ansar, akamwambia jamaa, msafara tushaukosa, jeshi ndo lano lintoka hilo, twendeni ama tusende. Kuna watu katika Muhajirina wakasema maneno, katika Maansar wakasema maneno ya kumtia Mtume moyo, ya Rasulullah, sisi hatukwambii kama walivyosema watu wa Musa kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, bali sisi tutakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ya Rasulullah, tuchukua ahadi, tuko na wewe, lau khudhta bina hadha albahra la khudhnahu ma'ak, lau utatuambia tuvukeni bahari tutavuka na wewe. Kwa hiyo wamechukua ahadi hao kwamba hawatomlet down Mtume. Mtume akawasikiza na Muhajirin. Muhajirin nao wakaongea maneno mazuri zaidi yanaomtia Mtume moyo, twende hivi na hivi. Maadamu mmechukua ahadi kama hizo, hakuna kukimbia, bakia kwenye ile ile ahadi yako. Na ndio maana jeshi liliposimama wala alikujali tutapambana na nani sisi. Wenye mapanga watu wachache, wenye farasi watu wachache, lakini walichokitizama ni kwamba sisi tuko kwenye haki, sisi tumemwahidi Mtume, lazima tutimize nini hiyo ahadi yetu tulioichukua kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, ni kama nilivyosema, Shekhe ameita nataiju wa ibar, ametaja karibia 24. Sisi tutataja kadhaa, na hizi peke yake ndizo ambazo tulizichagua, pamoja na kwamba na wakati ni mfupi, ili tutabaruku katika hii siku ya leo kwamba tumewahi kuzungumza mawili matatu katika vita vya Badr. Kikubwa ndugu zangu, katika yote tuliyoeleza ni tujue ya kwamba saum haitii unyonge, saum haimuondoshei mu'min nguvu, bali saum yaleta nguvu na saum yampa mu'min ushindi, kwa sababu vita vya Badr vimepiganwa na watu wachache waliofunga na wakapata ushindi. Saum haikufanya kwa mtu wa kulalalala.
Som haikufanyi ukawa Muislamu nyororo, Muislamu laini, Muislamu alochoka choka, kisa na sababu watu mfanine umfunga. Soma haikufanyi ukakosa nguvu za kusoma Qur'an wala ukakosa nguvu za kuswali. Soma haikufanyi ukawa mtu ambaye kwamba akisukumwa hivi yuanguka. Soma haikufanyi hivyo bwana. Saumu inakupa afya, saumu inakukinga na maradhi, saumu inakuletea nguvu, saumu inakuletea ushindi. Na saumu ilipatikana ndani mwake hii dini kusimama. Mwenyezi Mungu alikuwa apange hivi vita vya watu wakiwa wakwala malanti. Vita vingeweza kuwa Shawwal, sio? Vingeweza kuwa Dhulqada, Dhulhijja, vingeweza kuwa wakati wote. Si Mwenyezi Mungu ndo alopanga? Mbona viwe ndani ya Ramadhani, viwe siku ya Ijumaa? Kwa sababu kufunga hakukufanya ukawa mnyonge. Watu wachache wametufanya mimi na wewe leo twasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu wachache wenye saumu zao wametufanya sisi leo twasali. Watu wachache wenye saumu zao wametufanya leo na sisi twataraji na tuomba Mungu tukifa tutie peponi. Kwa ajili hiyo, hili ndiyo kubwa katika yote. Saumu ni nguvu, saumu ni afya, saumu ni ushindi, saumu ni kila kitu kwa Muislamu. Ukifunga imani yaongezeka, ukifunga nguvu unaipata, ukifunga ibada unazifanya, na unakuwa mtu barabara kabisa, hakuna wasiwasi wote, huyu mnyonge wala huyu kitu gani. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotanguliza kusema, darsa yetu ni haki za binadamu katika kitabu na sunna. Lakini kwa kuwa leo Ramadhani ya 17 ni siku ya tukio kama hili, na kila mwaka huwa twalizungumzia kwa namna yake, mwaka huu tumependa tulizungumzie kwa namna hii, kuelezana haki katika vita vya Badri. Basi haya tulozungumza, ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe, na Mwenyezi Mungu atujalie siku nyingine tusikose, na Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe baraka za watu wa Badri, Mwenyezi Mungu atupatie nafahati za watu wa Badri, Mwenyezi Mungu atufishe na imani za watu wa Badri, Mwenyezi Mungu atufufue na watu wa Badri, Mwenyezi Mungu atutie peponi na watu wa Badri, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.